Kaunti ya Busia wameshauriwa kukumbatia uwekezaji na kuchukua mikopo ya riba ya chini ili kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini. Takwimu zinaashiria kuwa kiwango cha umaskini katika kaunti ya Busia kimeongezeka kutoka asilimia 70 mwaka uliopita hadi asilimia 83 kufikia sasa.
Imebainika kuwa idadi kubwa ya wakazi Busia hawawekezi licha ya kiwango cha umasikini kukithiri. Serikali ya kaunti ya Busia sasa iko mbioni kubuni vyama vya ushirika katika wadi zote 35 za kaunti hiyo ili kuboresha kiwango cha mapato.
Nataka kuhakikishia wanachama kwamba idara ya county government ya Busia ambayo mimi ni waziri kwa sasa, tumepeleka mswada katika county assembly ambao unaitwa Busia County Cooperative Bill 2023 ambao unaenda kuhakikisha kwamba ikipitizwa bili hiyo itatusaidia sana kuboresha usimamizi. Changamoto kubwa katika sacco zetu sio tu Faridi, zote ambazo ziko na katika nchi yetu kwa ujumla imekuwa ni management.
Kwenye mkutano wa 47 wa kila mwaka wa chama cha ushirika cha Faridi, wenyeji wamehimizwa kutilia maanani ujenzi wa maeneo ya viwanda katika eneo la Nasewa ambayo yataleta nafasi ya kuboresha sekta ya uchumi na biashara, wakitakiwa kutumia vyama vya ushirika kupata mikopo ya biashara na kulipa mikopo hiyo kwa wakati ufaao.
Tunaomba kwamba wajiunge na hizo SACCOs ambazo vile vile zinapatikana katika nyanja zetu za ward ili kuboresha kiwango chao cha mapato.
Baadhi ya wasimamizi wa vyama vya akiba na mikopo kwenye kaunti ya Busia, hata hivyo, wamelalamikia kusajili hasara na kukosa wateja kutokana na ujio wa mswada wa kifedha na viwango vya juu vya ushuru vinavyotozwa Wakenya.
And the new levies that have been introduced by the government. Otherwise, we are scheduling those loans as a way of mitigation. We have started rescheduling the loans and we don't have more problems now. My ardent prayer to God is that we continue growing the SACCO membership because everything surrounds the membership.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa chama cha mikopo na akiba cha Faridi CPA Dismas Esamai, ongezeko la viwango vya ushuru vimechangia pakubwa kudidimia kwa wanachama ambao huwekeza fedha zaidi kwenye shirika hilo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha.
We experienced in the past 2 years decreasing contributions towards our deposits and towards our loans. The number of defaulters are increasing, and basically because of the few taxes and levies that have been introduced in the past that has reduced the contribution or the abilities of our members, especially the civil servants. Then that means the only way the SACCO is able to overcome this is to make adjustments, a little bit adjustments, agreements with our members, just to see how they can fit in the current economic challenges.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia walionufaika kwa mikopo ya riba ya chini wamewahimiza wafanyabiashara mapato kidogo kuwekeza ili kunufaika na mikopo na kukwamua uchumi wa Busia.
And for the members, let us patronize our SACCO. This is the only SACCO that you have, and since it's the only SACCO that you have, then you have to guard it jealously.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Wakazi wengi wa Kajiado.